Mimi niko tayari kwa lolote lile utakalolitaka.
Kwa kuwa una pesa unaweza kuwa naniliwa wanawake yoyote yule unayemtaka wewe, kumchezea, kumlagai na kumwacha pia, kwa kuwa una pesa, si ndio?
Umeongea maneno mazuri sana. Lakini sasa hivi heshima ni pesa. Na mimi najivunia pesa. Najua nikikupata wewe nitakupendezesha. Huwezi ukavaa vijola. Kwa hiyo nakuomba unisamini. Naomba uyaheshimu maamuzi yangu nayokuambia. Please. Niko tayari kwa lolote na nataka nikuoe. Please naomba ujaribu kuyafikiria maamuzi yangu jamani.
Sio kwamba wanasema kwamba wanataka kunioa afu baada ya siku unakuja unaniacha sole mbayo mambo mimi siyataki.
Hapana, mimi nina lengo kweli. Kama kweli unataka kunidhamini, wewe nikubali.
Kukudhamini tena.
Naomba unifikirie. Ili mradi na mimi nipate niwe furahani kwa hiyo. Nakupenda kiukweli.
Kama unataka kunioa sawa, kwenye hilo siwezi kupinga kwa sababu mwenyewe natafuta sana ndoa kuolewa. Kwa hiyo kama unataka kunioa, baba, ila kama unataka kunichezea hapo siko tayari. Ila kama unataka kunioa,
Ah, kweli mimi nina lengo na wewe.
ila sasa mpaka uende nyumbani kwetu ukatoe kinacho.
Wewe mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Salama kabisa.
Ah, za utoka.
Mbaya.
Ubaya wake.
Ndugu wako na wiki mpaka sasa simuoni.
Nilishajua utasema hilo ndo cha kwanza. Mdogo wangu amesharudi nyumbani. Mama kanipigia simu amefika salama. Nilijua tu kwamba huwezi kukaa naye na huwezi hata kudumu naye, kwa sababu utampa nini kwa hiyo hali yako? Nini wewe utampa? Pesa huna, kazi ya kufanya ya maana huna.
Maguta.
Nani huyo?
Maguta.
Nani? Nakwambia nani? Vipi?
Poa mzima.
Mzima. Shika. Nisubiri hapo. Habari za nyumbani kwanza.
Tu sijui wewe.
Kwema ila kidogo.
Kidogo.
Ndio kidogo.
Una nini kwani?
Usitake kuuliza una nini kama hujui. We jana nimekukutana nani?
Maguta bwana. Tatizo wewe una wivu sana. Kwani kunikuta na mtu pale ndio ikawa naniliu sababu ya wewe kutokuwa sawa?
Sio ya wewe kutokuwa sawa. Unajua kabisa mimi na wewe tuna malengo gani. Alafu mimi nakukuta na mtu yule. Alafu yule mimi kanizidi pesa. Mimi nitajifikiriaje? Eh? Wewe unatakiwa saizi uniambie kama mimi nishanyang'anywa goma ama sijanyang'anywa. Nijue kabisa.
Kwani Maguta, wewe pale siku ile alichokutisha ni nini? Tatizo wewe ulitumia kupaniki. Na yule unamjua jinsi alivyo na hali yake aliyokuwa nayo, na ndio maana pia alitumia kujikimbiza.
Ili kutokuwa na naniliu, kutokupata madhara uliotaka kumpatia. Ila wewe
Hapana, hapana. Haiwezekani mimi kuniona mimi tu na akaanza kukimbia. Kama kweli mlikuwa mnaongea mambo ya amani na amani, mambo mazuri, asingekimbia. Na kwa nini alikimbia?
Kama nilivyokuambia Maguta, alikimbia kwa sababu tu yeye mwenyewe kwanza muoga tu, uoga wake. Ila sio kwamba tulikuwa tunaongea kitu kibaya. Alafu isitoshe labda alijua kabisa kwa kuwa yeye ni mtu wangu, mimi ni mpenzi wangu, alafu isitoshe tayari tumeshatangaza tayari na ndoa tunataka kuoana. Na ndio maana akaogopa.
Gundi, mbona leo umepoa sana?
Hapana mpenzi wangu. Yaani kuna kitu kinatatiza sana kwenye ubongo wangu. Yaani kila nikijitahidi kukifikiria na kuna kukichanganua sikipatii majibu.
Kitu gani hicho? Eh?
Kuhusu tu maisha tu hapa nyumbani tunaishi mimi na mjomba wangu. Yaani kila nikijitahidi kutafsiri maisha tunaishi hapa nashindwa kabisa kuelewa ni mpenzi wangu.
Usifikirie sana hivyo Gundi. Utakuja kujichosha na mawazo bure. Sawa?
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa.
Sawa bwana, nimekuelewa.
Sawa mpenzi wangu, ngoja kwanza tumuite kwanza mjomba hapa aje kwanza kukuona, maana ana hamu ya kukuona wewe.
Hapo hapo unamwita huyo mjomba wako, sio mkali.
Mjomba wangu mimi ni mtu mmoja ambaye mtulivu sana. Kwanza lugha mbovu hana, afu kauli mbovu hana, afu ni mtu mpole sana. Ukienda naye sawa, utafurahi tu mpenzi wangu.
Haya sawa, mwite.
Koli.
Oh. Duniani haupo, hela haupo, alafu unataka majukumu makubwa. Tafuta wengine, sio kwetu.
Dadangu unaongea sana, mimi kajua taabu zako umeacha. Ila nashukuru kama umefika salama, sawa. Yote heri, Mungu atabariki. Ila umeona sasa na nawili napendeza safi, kwa hiyo yote sawa. Mungu atanipa tu na mimi.
Na nawili napendeza nini? Unachopendeza hapa nini? Kama ndala zile zile, kama suruali ile ile. Ili koti sijui mwenzako nani kakustili leo. Hao unachonawili nini? Hizi nywele tangia uamke sijui kama hata kuzitana umezitana. Unachonawili wewe nini? Ilo shingo kukulegea hivyo, ilo shati la shingo imekulegea kama unanyonyesha kumbe mtoto wa kiume. Nashukuru Mungu umekaa mbali na familia yetu, maana yake hili janga lingekopula kwangu mimi. Maana yake lawama na wale ninavyowajua familia yetu walivyokuwa na midomo. Nashukuru sana. Baba, nikupe hela ukapunguza hizi ndevu? Yaani wewe kunifanyia mimi hivi? Shemeji wa zamani.
Udada na chamba. Kweli sende za zamani hizi. Sio mpya. Ila tu nimependeza, sinikatishe tamaa. Na demu mpya napata. Yeye akafikiri kanikomoa, aje nikomoa bado.
Tambua misamiati unanigea mimi siwezi kuifikiria kabisa. Wewe unanigea mimi yani wakati mgumu sana. Kwa nini? Eh?
Maguta, si ndio hivyo wewe unavyofikiria mpenzi wangu.
Yaani mpaka sasa hivi bado sielewi kabisa. Ila tambua kwa mimi nakupenda sana. Wewe mwenyewe unajijua.
Unatakiwa unielewe mpenzi wangu. Hapo usichokijua Maguta. Mimi mbona nakupenda sana tu.
Yaani hapo hapo unaponishikaga mimi ndo unanichanganya kabisa.
Basi usipende kununa bwana. Unajua mimi nakupenda sana.
Nimekuelewa. Ila kuna mabadiliko katika ndoa yetu. Siwezi kukubali ndoa ije wiki inayokuja. Nataka Jumanne hii.
Yaani hapo unanikosha sana mpenzi wangu. Unanikosha sana kwa kweli. Nashukuru hata kwa hilo pia. Hata mimi pia nilikuwa nataka yani iende haraka haraka, ili mradi tu tupate kukaa pamoja.
Basi kawatangazie mashoga zako, rafiki zako, na mimi nitaenda kuwatangazia rafiki zangu. Ndoa Jumanne inayokuja.
Isitoshe tayari wengine nilishaanza kuambia kwamba mwezi unaokuja Jumanne. Lakini kutokana na wewe umesema Jumanne inayokuja, nitaenda kubadilisha kibao kwamba nitaambia Jumanne inayokuja. Haina shida hiyo.
Haina shida.
Haya.
Nimependa sana.
Poa basi baadaye.
Tunaweza unaondokaje sasa? Tuingie ndani kidogo, hasa hasira zangu zikapuzika na nini. Angalia. Kitu.
Maguta bwana.
Mkono wako bwana ndio huyu kafika, nimleta leo mradi kwa kumuona.
Safi, shikamoo. Si jambo za hapa. Mnaendeleaje? Kumbe mjombako mcheshi hivi. Nikajua nikifika pale labda namkuta mkali vibaya.
Huyu ndo mjomba wangu, shida hana kabisa mpenzi wangu.
Sawa, nimependa ucheshi wake.
Mjomba, si umeona kazi eh? Haya, kama nilivyokuambia hapa sasa hivi mazingira ya kuhusu kupika, utamwelekeza huyu atakuwa anatoa vitu hapa, vitu vitu hivi mazingira yetu yale, nakuta mazingira hapa fresh, misosi ipo fresh. Si mazingira kama haya tuko naishi mwanzo, tukitoka polini na kuja kutafuta na kuja kupika wenyewe. Tumechoka sana mjomba. Kwa mama kufanya maamuzi kama huo. Sawa bwana mjomba, ngoja kwanza tukuache, kuna sehemu tunaenda hapa kidogo, hatuchelewe sana kurudi.
Sawa mjomba, baadaye. Haya, asante. Sawa.
Sawa bwana Koli, limeisha hiyo. Fresh, baadaye.
Haya.
Dada, samahani. Mambo mzima?
Poa. Mimi mzima tu.
Dada, nilikuwa na shida mara moja, sijui naweza nikapata muda wako tukaongea.
Shida gani?
Na shida hiyo shida, yani mradi wewe uulizie muda kama upo tuweze kuongea.
Kwani huwezi kuongea saa hizi?
Sawa. Dadangu, wewe mwanamke mzuri sana. Kwanza mgeni hapo wewe?
Mgeni.
Ah. Je, jina lako?
Naitwa Siwa.
Mimi naitwa Mfumbi. Sasa dadangu, yani nilivyokuona tu siku ya leo, yani umetokea sana kunivutia katika moyo wangu.
Nini kwangu?
Uzuri wako, yani nimekuona tu kwa leo, nimetokea kukupenda sana dadangu.
Na twende.
Si kitu.
Niambie.
Safi tu, mzima.
Mimi mzima, shikamoo.
Mahaba.
Vipi kwema?
Kwema, umepotea potea mdogo wangu.
Nipo. Nipo hapa shoga yangu.
Si uko kunoga huku.
Dada Watende bwana. Mwenzangu huku wapi?
Naenda hapo kwa kijumba kupeleka hela mchezo. Vipi?
Ah, manake hapa mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Sawa. Kama ulikuwa na shida hata hapo unaweza kunielekeza, au shida hii ya faragha au mpaka niwe nyumbani?
Si unajua tena mambo yetu haya, mtu mwingine unaweza kumwambia njiani lakini akakumaindi. Si unajua tena. Hapa mimi dada nilikuwa na shida, nimekuja kwako kuja kutoa mwaliko.
Aliko nini tena mdogo wangu?
Dada mwenzio nimepata mchumba nataka niolewe.
Oya, juzi nimekaa zangu kwenye banda la mpira pale kwa Mr. John pale, unapakumbuka pale Machizi Boti? Ah, mwanangu pale nilimwona Aziz Ki mwanangu anapiga chenga, unafikiri sijui kama nini mwanangu. Oya mwanangu, Yanga nzuri sana. Amini.
Wewe, Yanga na uzuri gani? Wewe wao unamjua kweli wewe?
Au mbona hamna kitu? Siku ile kapiga chenga.
Yeye na kipa tu kashindwa kumalizia goli wanangu. Sijui itakuwa kuaje mechi ya marudiano ya huku.
Ila Mpanzu mtu wanangu, Mpanzu ana balaa, Mpanzu pale wewe hawezi kubaki Simba au vipi?
Kabisa kweli kweli.
Mnanichanganya kabisa ni washikaji. Mpanzu huyu, Mpanzu huyu, sijui au sijui nani. Hivi nyinyi mnajielewa kweli ni washikaji?
Hebu mwambie kwanza kuhusu Mpanzu.
Nendeni zenu. Kumbe
mneni kwanza sasa sikia tukuelekeze. Hizi mada mimi naona tungeziacha tu. Ila wanangu unajua nini? Mimi katika pita pita yangu bwana. Mchumba bwana anatokea kunielewa kweli.
Ah, kweli?
Nini?
Nani huyo baba nani?
Kuna mchumba mmoja hivi anaitwa Salma.
Salma huyo anayepita pitaga hapa yule.
Oya, kwa wanangu mnamcheka shemeji yenu.
Wewe naye ushaanza kutoka na yule?
Yule shemeji yenu wanangu, na ananielewa vibaya mno unapokuambia.
Mzee baba umeoga baharini nini?
Hamna. Afu nasikia umeona yule. Yule wa maboi kibao wamepita maboi kibao lakini yeye kawachomolea afu nashangaa.
Sikia nikuelekeze. Mtu mwenye anatembea. Kwanza yaani unaishi na mtu ambaye hata kichwa wala miguu hana. Akitembea tunajua madarasa hivi wale wanajibinua hivi. Sasa watu na mtu anajibinua kaka vunjika na nini bwana? Springi ya gari. Tafuta mwanamke akueleweka wewe.
Ila mzee baba una nyota, demu mgumu yule mwanangu, mimi nishamfuata demu mgumu.
Ila kweli mwanangu, yule demo mgumu.
Yule demu kisu. Yule kanika mshikaji alisha yuko.
Sema mshikaji wivu wivu, unaona kakataliwa ndio maana anaongea maneno
Ana wivu ndio, haiwezekani bwana mponda mali
Mmeshaanza kuongea maneno ya wivu.
kweli, anaona wivu
Mmeshaanza
mwangalia wivu.
babu.
kuongea maneno ya wivu wivu.
Kwa mwanangu una
Mimi nawaambia
Acha wivu bana,
nyota, mimi nakwambia
vitu vya ukweli.
acha wivu, acha
Mimi
nipe tano bwana.
wivu kweli.
nawaambia vitu vya ukweli. Mimi sikupi tano, unawafanya vitu vya kijinga.
Sema nini?
Mimi simpi tano.
Acha wivu,
Sikia
Sema
acha wivu.
nikuelekeze.
nini unajua mshikaji?
Sikia nikuelekeze. Tafuta hela, mapenzi yapo.
Amna mshikaji.
Kakutongoza yule anakupa ngwengwe yule. Nakwambia. Mimi nakwambia vitu vya kweli.
Brother nisikie kwanza.
Osha kusikia kama na ngwengwe,
Nisikie kwanza.
Amna bana, huyu anazingua mshikaji.
osha kusikia kama na ngwengwe.
Yule.
Osha kusikia kama na ngwengwe.
Sikia nikuelekeze ndugu yangu. Mambo mengine haya tutaongea baadaye, nitafute. Hapo wachawi wengi. Mimi nakwambia wanakushawishi umbea nini?
Ah bwana mwamba umbea babu. Wewe vipi babu? Toa maneno haya bwana.
Umbea kitu gani? Mimi nakwambia vitu vya kweli.
Wewe huyu mshikaji anaangusha.
Bana niachie.
Wewe
Umesikia?
Tokeni zenu bwana, niacheni bwana.
Wewe unakatalia nini?
Wewe brother,
Niacheni bwana.
Wewe unaona ukatalia au?
sikia. Huyu hamna. Yule bingwa anazingua, unajua anakuonea wivu, si unajua?
Mbona isio mshikaji shaka na kumtongoza yule mazi kanigomea.
Kabisa.
Sema inaweza ikawa kweli ujue.
Sio bure. Kwa nini akukandia kiasi hicho babu?
Uwezekani kimya nikandia kwa wanangu wote mnanikubali afu
Washikaji wengine
Hamna, yule
anadinga
vijiweni hapo hataki kuwaona
anazingua,
ila demu
tena.
anazingua, anazingua.
mzuri, demu mzuri sana.
Yaweze.
Sema kingine nini? Wewe fanya mambo yako, kila mtu ana pay part yake, si unajua?
Amini mwanangu umeongea noma kweli.
Yule anazingua mshikaji. Kabisa, baridi. Wewe ngoja tufanye kwanza mazingira mengine, alafu akikaa fresh utanipanga mimi mtaani pale.
Amini wewe washikaji.
Pale nyumbani.
We mzuri.
Yaani kaka umeniona tu leo unaanza kuniambia umenipenda. Kweli?
Umesikia? Yaani nilivyokuona tu leo, uzuri wako unatosha kabisa kunishawishi katika moyo wangu. Yaani nimetoka kukupenda sana. Nisidanganye eti nichelewe chelewe sijui nikute mwana sio wa kwangu. Sitaki kufanya hivyo.
Wewe unanipenda kakangu?
Ndio nakupenda kabisa, nipo serious. Kama inawezekana hata nikutolee barua nikuoe kabisa. Maana nakupenda kweli na sitaki kukuchezea.
Nyi wanaume mnakujaga na gia zenu hizo hizo. Leo unanipenda mimi, kesho nampenda mwingine. Sasa sijaelewa. Unanipenda penda, yaani unanipenda kweli au ndo unafanya tu mambo yako mengine hapa, unakuja tu kwa sababu umeniona mwanamke nimependeza, unaanza kunitupia hizi swaga zako.
Mimi nakwambia ukweli na sitaki nikudanganye. Sasa nini nikudanganye? Tushakuwa watu wazima. Kwa ndio maana nimekwambia kama upo tayari nimlete mshenga atoe barua, mimi nioe kabisa. Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila tu maneno yako yawe ya ukweli, usije ukanidanganya danganya.
Kwa hiyo umenikubalia au?
Ndio.
Ah basi, unakaa wapi vile?
Nakaa hapo tu mtaa mbele.
Sasa umesikia? Mitaa hapo nyumbani kwa Gundi pale unapapata?
Napajua.
Sasa kwa nyuma pale mimi nyumbani kwangu, kama ukipata muda unaweza ukanitembelea.
Sawa.
Basi poa bwana, salimia huko nyumbani.
Poa.
Poa bwana, usinidanganye.
Ah, poa.
Hapo.
Kapata mchumba.
Ndio hivyo dadangu, kwa hiyo hapo ndio nilikuwa mguu kwako shogangu, nikakwambia wewe hadi shemeji kwamba Jumanne ijayo tunafunga ndoa na bwana wangu.
Hongera mdogo wangu kwa kupata ndoa, karibu kwenye chama.
Ila dada, unguu nitakuja tena kesho. Manake siwezi kukwambia peke yako, lazima nimwambie na shemeji pia, asije akakuzuia kwenda akajua unaenda kula. Ah, poa
Ah, basi ndio ulikuwa unaenda kwa kijumbe. Basi turudi wote, maana mimi zuru kwa nyumbani kwako.
Haya.
Haya, poa.
Baby, leo na furaha sana kukutana na wewe tena. Yaani nashukuru sana kukujua mapema, nashukuru sana kujuana na wewe. Yaani nakupenda sana, kila siku nikikuona naona uzuri wako unazidi kuwa mzuri tu.
Nami mpenzi nakupenda sana. Tena sana sana sana. Ila tu angalia usije ukanisaliti. Sijui unanielewa mpenzi?
Natamani hata kukuoa kabisa. Kama vipi? Basi fanya mazungumzo na dada yako iwe tayari, mimi nije hata kutoa posa.
Sawa mpenzi, mimi nitaenda kuongea na dada pamoja na shemeji ili ondoa shaka kabisa.
Da, nitafurahi sana kama nani shemeji yako atalizia, dada yako atalizia, nitafurahi sana.
Sawa, usijali, ondoa shaka kwenye hili mpenzi wangu. Kwani wewe uniamini?
Nakuamini tena sana tu.
Basi ondoa shaka, limeisha hilo.
Sawa, hilo usinichiti.
Mimi siwezi kukuchiti mpenzi wangu bana.
Sawa, kama uwezo kanichiti, maana mwanzo mwenzako nishateswa na mapenzi, nishakimbiwa mimi na mwanamke. Naogopa sana yani.
Baba wewe uanze kunikimbia, mimi hata siwezi kukukimbia kabisa yani.
Basi sawa, kama hivyo mimi nitafurahi.
Wewe mzee baba.
Sasa ni cha ajabu nini kinachowashtua hapa?
Hamna bwana, sawa
Haina noma, haina noma, noma. Fresh fresh. Poa poa mwanangu. Sisi tupo hapa tunasikia baridi baridi. Poa. Ila mwanangu, yule demu yule mshikaji kapata bahati. Yule demu yule, yule mgumu kweli. Yaani jamaa kapata bahati. Mimi nawaambia hivi.
Poa, mimi nakwambiaje? Umeona yule manzi? Mimi kitaiki namjua. Demu nyoko, demu
Hamna mshikaji, naona wivu kama yule mshikaji.
Ila ukiangalia kweli mzee baba, yani kati ya demu na msela.
Lengo kumkatisha tamaa tu mshikaji.
Ah, msela pale ndo mzuri. Demu mwanangu hamna kazi.
Demu mzuri bwana, mnaona wivu. Hamna, mimi mkata kumbe washikaji na nyinyi hamna kitu. Mimi napita zangu.
Wewe wapi sasa babu?
Wewe bingwa, njoo, mimi nakwambia kitu.
Jamaa anafeli mwanangu.
Mali ile sio. Mkijani kukushanuka hapa, vitu tembee zetu.
Hapa tena hamna kazi. Wewe kaa vipi mwanangu, mimi naenda zangu mtoni.
Wewe zangu bushi nikang'ole miogo kule kai sawa.
Poa, mzima Salma?
Mimi mzima, mbona kimya sana?
Ah, unajua tena utafutaji ndio umenifanya nimekuwa kimya, sio kama nimekuwa kimya labda nimependa na vingine, lakini utafutaji tu ndio umenifanya nimekuwa kimya. Alafu kingine unajua nini Salma? Lile jambo lako liloniambiaga lile, nimekaa chini nimelifikiria, nimeona litakuwa jambo bomba sana, na mimi sasa hivi ukiangalia umri ushaenda. Sawa. Alafu nahitaji na mimi nipate mwanamke wa kukaa naye nioe, maana nishachoka kuunguza ndevu na kila siku napika pika na kula kula migawani. Nafikiri kama migawa amenitengenezea mimi bwana. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naona nikae tu na wewe na nichukue uamuzi wa kwa nikuoe na uwe kama mke wangu na mama watoto wangu na unizalie watoto wema na wazuri.
Yaani ni kweli unamaanisha umenikubalia?
Ndio, ninamaanisha nimekubalia, ila Salma, kama utojali, nilikuwa na shida.
Hapo sasa shida eh? Shida gani?
Shida ya kiwango kidogo cha fedha. Kama utojali, nilikuwa naomba unisaidie.
Hiyo shida ni shilingi ngapi? Wewe niambie tu hela yote unahitaji, mimi nitakupa.
Nilikuwa na shida kiasi cha kama 80,000 hivi, maana kuna mambo yangu fulani nilianza, biashara fulani nilizianzisha, ila nikapelea mtaji kidogo. Kwa nilikuwa naomba kama utojali unisaidie ili uweze kuniskoti, maana nafanya biashara ili lengo kubwa nipate faida na niweze kukuoa uwe mama watoto na vingine hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie kama utojali.
Nitafurahi. Sawa, kama hivyo utakuwa umetulia, utashukuru sana.
Sawa, sijali mpenzi wangu. Sasa ngoja mimi niwahi.
Ah, una nyumbani?
Eh, nenda kupika.
Basi poa, wewe wahi nyumbani basi kupika, ila ongea naye dada yako nini. Kama akikubali utanipa jibu.
Sawa, sijali mpenzi wangu.
Basi poa bwana, safari njema.
Haya, poa, bye baadaye.
Ah, poa bwana.
Ah, mke wangu baadaye.
Wewe mume wangu simama. Njoo.
Nini tena?
Nini
Hujui.
Sasa tushaongea ndani tumemaliza.
Tumeongea nini? Mbona siku mbili hizi uniachie hela matumizi hapo tunakula nini?
Mke wangu, ukiona sifanyi hivi ujue katika mazunguko yangu hamna nilichokipata. Kwa hiyo nataka muda mwingine uvumilie.
Nivumilie nini? Wewe uone hapa nyumbani kuna wageni, navumiliaje sasa?
Lakini mke wangu, kwani hata wewe mgeni alifika siku ya kwanza mimi nilikuwa nikitoka hapa siache hela kula? Au nataka kwenye sasa hivi kwa sababu upo mgeni hapa mimi ndio kwangu ugumu kutoa hela ya chakula, si ndio?
Mimi bwana, hiyo tabia yako nimeshakuchoka. Kama vipi mimi niende kwetu? Maana naona sasa hivi mabadiliko hapa nyumbani yameshaanza.
Wewe ukiamua kwenda kwenu maana utakuwa umejipanga, ila sio kwa jambo hilo, utakuwa jambo lako la msingi la kufanya wewe uende kwenu. Maana ulikuja hapa mwembamba umekula mpaka sasa hivi unanenepa. Kwa hiyo kosa kugoea hela siku mbili tu ionekane kama mimi tayari na kunyanyasa. Si ndio?
Kwa hiyo nikidai haki yangu naanza kunichamba kwa sababu ulilisha nimenenepa.
Hapana mke wangu. Lakini mimi nadhani mwenyewe unajua hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. Sawa, na utafutaji wangu mwenyewe unaujua, sometimes nayumba. Kwa hiyo kama nayumba inabidi muda mwingine mvumilie. Mwenyewe shemeji anajua maisha hapa magumu, toka alifika ulimwelekeza maisha hapa yapoje.
Kama maisha hapa magumu na tangia aje huyu mgeni sasa hivi mara kurudi saa 4, kurudi saa ngapi? Na kama unakuwaga hauna hela, hiyo hela za kwenda kuangalia mipira unapatia wapi?
Njoo, njoo, njoo bwana ndugu yangu. Njoo. Hamna shida. Wewe njoo. Njoo, acha pressure.
Siwaze, nakuja.
Njoo, njoo. Habari.
Salama kabisa.
Safi kabisa.
Safi kabisa ndugu yangu, utawala.
Utawala wewe?
Ndio utawala.
Sawa ndugu yangu Kochi, mimi hapa nimekuja. Na ujaji wangu mimi ni wa heri kabisa, sio wa shari kama unavyonifikiria wewe. Mimi nimekuja, wewe ni kijana mwenzangu. Unaona wewe kama mkubwa wangu, mimi nakaribia kuoa ndugu yangu.
Kuoa?
Ndio kuoa. Yaani mimi mke wangu, demu wangu nilikuwa kama mwenyewe siku ni kuona naye pale, mlikuwa mnaongea mambo mazuri tu, mimi kashaniambia yule mimi nataka nimuoe yule.
Ah, kumbe. Ndugu yangu nikupongeze. Unafanya jambo la heri sana.
Sawa sawa. Mimi ndo napenda ushauri kama huo ndugu yangu.
Ni kweli.
Unajua mimi nimekaa na wazazi, wazazi wameniambia umri wangu umeshafanyaje? Umeshafikia wa kuweza kuoa.
Umeshakuwa.
Sasa nimekuja kwako hapa ndugu yangu, wewe kama kijana mwenzangu, nimekuja kukugia mwaliko.
Kumbe la yenyewe ndio hiyo tu ndogo. Unavyonijua mimi Salma, hakuna asiyenijua. Sinaga baya. Hiyo 80,000 tu. Hata usijali. Mbona pesa ndogo sana kwangu? Ila ndakuomba kitu kimoja. 80,000 mimi ndakupa. Hata ukitaka laki nzima ndakupa. Lakini kwa jambo hili na kwa sharti hili moja. Sharti lenyewe, njoo nyumbani kwangu.
Kama nivyo, jioni nitakucheki ili nije.
Sijali. Kwa ninapokupenda wewe tena hata usiwaze. Lakini pia usisikilize maneno ya watu. Si unajua tena mimi sawa mcharuko. Tena mimi mcharuko kweli kweli. Si unilela zangu baadaye unitimue baba.
Hakuna kitu kama hicho.
Ndio nakwambia, yani mimi mwenzio nimedata hapa sikuelewi. Kwa hiyo baadaye si unakuja?
Kuja.
Kabisa?
Hiyo.
Yaani nikuandalie nini unapokuja?
Ah, chochote utakachoona mimi kinanipendeza kuniandalia, niandalie.
Sawa, hilo jukumu langu. Usijali. Saa ngapi?
Nakuja usiku.
Sawa baba, usijali.
Ah, poa.
Jamani, mkaka kanichanganya huyu. Yaani nikimuona tu mwili wa
Kuwa Jumanne ni ndoa yangu mimi na mke wangu ndugu yangu, nakuomba sana ufike.
Hadi maneno ya kesho kutwa.
Jumanne kesho kutwa hii. Nakuomba ufike. Wewe kama watani katika kijiji hiki, nimeamua kuja kukugea ugeni mwaliko. Wewe ndio utakuwa mgeni mwaliko. Yaani mgeni rasmi wewe ndio utakuwa wewe ndugu yangu.
Bwana mimi nashukuru kwa kuniheshimisha. Yaani nashukuru sana sana. Yaani kwanza hapa nilikuwa nahofia hapo huyu jamaa kaja hapa naweza nikatolewa ngewa.
Hamna, mimi sina hayo ndugu yangu. Mimi sio muuni kama wao wengine ndugu yangu. Umeona? Mimi nakugea ugeni wa rasmi. Yaani ugeni rasmi ufike mapema, kila kitu tufanye nini? Tufanye mapema. Mimi ndo yangu sio ya mambo mengi. Kutakuwa na kisabufa, kutakuwa na mashereheshaji, wenyewe tutafanyaje na watoto wa kiume tutacheza pale.
Kwa swali.
Mambo yataisha, tutakula safi.
Ah, mimi nikutoe wasi ndugu yangu. Tutakuwa pamoja kati mwanzo mwisho. Naamini kwanza nakupongeza kabisa kwa ule mtoto ulivyompata.
Ah, mtoto ana heshima yule.
Kweli?
Au umewini ndugu yangu.
Napenda sana ndugu yangu. Sasa mimi tena niende kwa marafiki zangu wengine nikaweze kuambia kutoa mwaliko.
Mhm. Kweli.
Nimekuja kwako, nimeanza kwako na nitamaliza kwa watu wengine. Unajua kuna akina Gundi, kuna akina Steve, kuna watu wengi kabisa kuambia.
Haina noma.
Umeona? Mimi nitaenda kuwagea hiyo taarifa, wakina Tomwei, wakina Mfumbi, watu wengi sana ndugu yangu.
Ila nikushauri kitu kwenye shughuli sasa. Usije ukamsahau Bamia.
Bamia, Bamia, Bamia.
Ehe. Yule ndio kiungo mchezeshaji kwa masuala ya plate, unajua?
Ya, mimi hapo, mimi naamini ndugu yangu.
Mm.
Wacha mimi niende kwanza.
Basi haina noma.
Haya bwana.
Mm. Hongera sana ndugu yangu.
Endelea kuishi kwa raha kabisa ndugu yangu.
Mm.
Haya.
Mtoto yule nimemkosa hivi hivi. Ah, ila poa. Mimi hela zipo, tamuinda.
Sasa mke wangu ukiongea hivyo ni kunitia aibu kwa majirani. Hivi tu wengine tutakiwa tuongee tu ndani viishe. Sasa tulikuwa hapa ndani tunaongea safi, natoka nje unakuja kunisemea nje mbele ya like ya watu wanione unavyonisema bwana wako inakuwaje?
Wewe ungejua kama kuna kuongelea ndani hizo taarifa kama wewe hauna ungeniambilia ndani. Mbona umetoka tu hivi hivi?
Basi mke wangu nisikilize mke wangu, mimi naomba twende ndani tukayaongea.
Ah, twende.
Twende mke wangu sija.
Twende tangulia.
Ah, twende mke wangu. Sasa siku zote mwanaume sana kuaga mwisho. Mbona hujiamini mke wangu? Eh? Mke wangu. Tunaona baadaye bwana.